Ni washauri wanawake. Kabla ya yote, ngoja nisome kwenye Biblia. Tutasoma 1 wa Korinto 11 mstari wa 7 hadi wa 11. Nitasoma. Kwa maana kweli haimpasi mwanaume kufunika kichwa, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Mstari wa 8. Maana mwanaume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanaume. 9. Wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. 10. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. 11. Walakini si mwanamke pasipo mwanaume, wala mwanaume pasipo mwanamke katika Bwana. Mnasikia? Halafu kitu naomba muanzie 1 wa Korinto 11 mstari wa kwanza mshuke hadi 11, ndio mtaelewa vitu nataka nizungumze. Mnasikia ya kwamba mwanamke lazima afunike kichwa chake. Lakini siku hizi wanawake wanavaa nguo za aibu. Unakutana na wamama wanavaa nguo zinawaonyesha makalio, halafu wanasimama madhabahuni wanaanza kukemea na kuhubiri. Baadaye unakutana na mwanamke eti ni mchungaji. Wewe tena chunga kondoo. Mchungaji gani? Ninyi mnayetumia Biblia mwe mnasoma vizuri na muitofasiri vizuri. Yaliyomo sijaandika mimi, lakini nayasoma kwa sababu yameandikwa. Siku hizi wasichana wa mama huwezi kutofautisha mwanamke aliyeolewa na mwanamke hajaolewa. Utakutana wanawake siku hizi wanavaa kucha ndefu hivi, hata kujitawaza wanashindwa. Ninyi wanawake msio mnafanya vitu vinawafurahisha, fanyeni vitu vinafurahisha Mungu aliye juu mbinguni. Na tena mwanamke anatembea uchi. Na tena wanawake wengi siku hizi hawajui kujitawaza, ndio maana wanatumia perfume na makeup. Sasa tusidanganyane, kucha zako tunafika hapa, utajitawazaje sasa? Utaona kupika hawajui, hata kuoga vinawashinda. Mambo yao tu ni perfume na makeup. Anachukua muda mrefu pia kutia makeup. Kwa nini wanawake mnapenda kujiwekea vitu vya feki? Shetani yeye ndo anatumia vitu vya feki kupotosha watu. Siku hizi nyumba nyingi zinabomoka kutokana na wanawake. Wanawake ndo wanabomoa nyumba zao na mikono yao miwili. Utakutana mwanamke anamwambia mume wake eti mbona nimechoka? Tunajua kitu kimenileta. Sasa ndugu yangu, ndio kimekuleta. Umejitawaza vizuri? Kuna mtu kati yenu anapenda kula sehemu pananuka. Ngoja nitoe mfano choo za Afrika nyingi. Choo za Afrika nyingi, ukienda chooni unafunga mapua kutokana na harufu. Ina maana mtu akwambia kaa pale masaa 20 na wewe unakula utakula. Au nitoe mfano mwingine, sehemu wale wanafanya kazi ya kuchinja nyama, sehemu ya nyama hivi.
Tunasikia harufu nakuta ni harufu mbaya. Sasa mwanamke unajitaka kufungulia miguu hivi, harufu ikitoka hivi utakupata nguvu za kufanyana. Utajitahidi kidogo tu, utafuga barani masikini manani mapua, ujikate kidogo, hapo atakwambia huna nguvu. Ninyi wanawake mwe mnajua kujitawaza, na ninyi wanawake mwe mnajua jinsi ya kuvaa. Wanawake hawana upendo. Kuna siku moja nimesema wanawake hawana upendo, wakafoka. Ngoja niwaambie ukweli. Wanaume ndio wanapenda, wanawake wanatamani. Kijana leo aje aseme ya kwamba mimi nimekupenda hivi na hivi na hivi na hivi, mwanamke atamuuliza au binti, una shilingi ngapi kwa benki? Una gari? Una nyumba? Sasa hapo mwenye upendo ni nani? Mwanamke au mwanamke ametamani? Ametamani mwanaume, amependa vile vyenye mwanaume ako navyo. Umeshawahi kuona mwanamke tajiri anaolewa na maskini na mwanaume maskini? Ni wachache. Lakini mwanaume tajiri, mwanaume msomi ataoa mwanamke maskini, kwa sababu sisi tunapenda. Sasa siku hizi sasa wanawake, kwa nini nimeongelea swala la mavazi kuvaa? Unajua wanawake wa Kiislamu wanavaa vizuri kuliko wanawake wanaojiita ni Wakristo wameokoka. Kwa sababu wanawake wanajiita wameokoka ndio utakuta wamevaa nguo fupi zinaonyesha mapaja yao, zinaonyesha sijui makalio yao na kadhalika, kwa sababu wanataja attention kutoka wanaume. Sasa ninyi wanawake hamjui kuvaa, msitujaribu sisi wanaume, mtafeli. Na mnajua ya kwamba nyama tamu ni nyama ya kike. Ununue mbuzi ya kike, nyama ni tamu. Ng'ombe ya kike ni tamu. Hata wanadamu wanawake ni watamu vile vile. Sasa msitujaribu na miili yenu. Funikeni miili yenu, msitujaribu sisi wanaume. Utakutana mdada amevaa nguo hivi, baadaye anaanza kulalamika eti wamembaka. Wewe unaweka vyakula nje. Wenye njaa watafanyaje? Jiheshimu, mvaeni nguo zinawaenea. Msio mnaendelea kutujaribu sisi wanaume. Kwa sababu na sisi ni binadamu. Na sisi tuna mwili. Kama utakutana eti ni mke wa mchungaji, amevaa nguo inafika hapa. Halafu anaanza kwenda kuhubiri. Ninyi mnayehubiri, ninyi wanawake, mnasoma Biblia kweli? Yale yaliyomo ndani ya Biblia mnayafuata? Mtanijua nakuja. Mtanielewa vizuri. Wanawake wamepewa vipaji vya kuombea watu, kufundisha watu, kutangaza injili kwa mambo ya kuimba, sio kusimama madhabahuni eti wanahubiri. Hapana. Unajua hao wanainuliwa na shetani. Mungu aliye juu mbinguni, Most High God, hafanyi kosa hiyo. Na waangalia wanaosimama eti ni wachungaji, utakuta wamevaa mawigi ya feki, wametia ma makeup ya feki, wameweka kucha zinafika huku, wamevaa nguo zinaonyesha uchi, eti wanahubiri neno la Mungu. Mungu gani? Wanahubiri neno la miungu. Msio mnamtukana Mungu wangu. Mungu aliye juu mbinguni. Msio mnamchafua. Na kingine wanawake tena niwaambie, msio mnalalamika kuhusu wanaume. Ninyi hamjui jinsi ya kuwakaribisha wanaume. Utakutana mwanaume ametoka kazini amechoka, hapo namwambia okay, ngoja niangalie simu yako. Mtu wa mwisho kuongea nani nani?
Hujamwandalia maji, hujamwandalia chakula, hujampatia pole, na asitoshe hujajitawaza vizuri. Akipata chipukizi kule, wewe atakuacha. Jifunze jinsi gani ya kuwaheshimu waume zenu, wachumba zenu, jinsi gani ya kuwakaribisha, kwa sababu sisi wanaume hatufuati eti kwa sababu tunalala na ninyi au tunafanyana. Hapana, tunajali attention, matendo. Halafu kuna siku moja nimesikia msichana mmoja amesema, Mungu sijui amefanyaje bwana, ameniunganisha na mchumba wangu, lakini naona leo tumekorofiana naye. Msio mnasema Mungu aliye juu mbinguni amewabariki hapa amechukua. Unavyosema Mungu lazima umalizie useme Mungu uliye juu mbinguni au Mungu uliye juu sana, kwa sababu siku hizi ukisema Mungu nibariki, shetani atakubariki, na shetani akikubariki, Mungu aliye juu mbinguni ataviharibu. Halafu watu wanasema Mungu amenibariki, shetani ameharibu, wakati umebarikiwa na shetani. Kuna ndoa zinavunjika kwa sababu Mungu anataka zivunjike, kwa sababu sio chaguo lako. Mzidi kuomba sana na mwe mnaombea ndoa zenu. Asante sana kwa walionisikia.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.